Tunafahamu kwamba mfungo wa Ramadhani kwa dini ya Kiislamu tayari umekwisha anza hii leo, na mwandamo wa mwezi umetoa ruksa kabisa kwa Waislamu wote kufanya hivyo katika sehemu mbalimbali. Sasa hii leo tarehe 12 Jumatatu ya March 2024, baadhi ya watu mashuhuri hapa nchini wamepata mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muumini wa dini ya Kiislamu. Mmoja kati ya watu ambao wamepata mwaliko huo na kuitikia wito huo ni msanii Diamond Platnumz, akiwemo Harmonize na watu wengine mashuhuri kama vile Jux, Joti pamoja na Maulidi Kitenge ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi Media. Ishu kubwa ambayo imegonga vichwa vya watu wengi hapa Tanzania ndani ya dakika chache zilizoweza kupita ni video ambayo ameiposti Mwijaku ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media Group kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao inamuonyesha Diamond Platnumz na Harmonize wakipeana mkono. Tunafahamu kwamba hawa walikuwa ni watu waliokuwa wakifanya kazi pamoja chini ya record label ya WCB kwa kipindi hicho cha nyuma, ambapo Harmonize alikuwa ni msanii ambaye alikuwa amesajiliwa na Diamond Platnumz katika lebo hiyo. Sasa hii video ya Mwijaku inatembea kwa mashabiki wa pande zote mbili, ambapo wengi wao hawaamini kilichotokea, lakini cha mno na cha kuzungumzia hapa ni kwamba hawa watu hii leo wameunganishwa na dini ya Kiislamu, hususan futari ambayo wamepokea mwaliko kupitia mwaliko wa Mheshimiwa Rais. Lakini pia haitoshi tu hivyo, baada ya kitendo hicho Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana ku appreciate kile kilichotokea, ambapo ameshare posti ambayo imepostiwa na Millard Ayo ikiwaonyesha kwamba Diamond Platnumz uso kwa uso na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Kp Ikumbo na hii ni moja kati ya story ambazo imemake headline kwa muda huu. Usiache kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza tu kupata notification pindi tunapokuwa tumeweka video mpya.